Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu za saa 2. Makala ni ya Undugu Matukio. Yajayo ni vidokezo.
Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi amtaka Rais Ruto kuamrisha kusitishwa kwa utekaji nyara nchini.
Therefore, Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions which you promised, killings, extrajudicial killings.
Mashirika ya kijamii yataka zoezi la kuwateua makamishna wa IEBC kuwa wa uhuru na haki.
The work you embark on today is not just about filling positions. It's about securing the legitimacy of our elections.
Watu wawili wapoteza maisha yao kwenye ajali ya barabara eneo la Kidhangaini, kaunti ya Machakos.
Kwa hiyo gari kulikuwa na watu watano, watatu wamenusurika kifo, ambapo wawili wamekufa papo hapo. Nimeita polisi kutoka Machakos ambao wamekuja katika pale ajali ilikuwa imefanyika. Wamekuja wakachukua miili, ile miili ya watu wawili.
Na viongozi wa kidini kaunti ya Lamu waanzisha mazungumzo ili kukomesha uraibu wa pombe na anasa miongoni mwa wanafunzi na wazazi wao.
Tukaona tutembee kwa shule tuambie kweli. Hii mambo ya mapenzi inaweza subiri, inaweza ngoja mpaka mmalize, mwende mjifunze.
Na mbega kwa bega ni naye Priscilla Mwangi atakayekuwa ananisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Jina langu nasalia kuwa Sebastian Maria. Nambari ya mawasiliano 0782705705. Nieleze ni wapi unatazama runinga ya Undugu. Kumbuka kwamba unaweza kupokea taarifa hizi kwa mubashara pale Facebook tunapatikana kama Undugu TV na pale TikTok tunapatikana kama Undugu TV Kenya. Karibu nikujuze haya. Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi amemtaka Rais William Ruto kukomesha swala la utekaji nyara nchini kama walivyoahidi wakati wa kampeni. Muturi akidokeza kuwa vijana wengine wawili wameripotiwa kuuawa katika eneo la Nakuru, huku afisa mkuu wa shirika la Vocal Africa Hussein Khalid akidai kuwa wamefahamishwa kuhusu kupotea kwa mzee mmoja siku ya Jumanne. Haya yamejitokeza wakati ambao mahakama imeahirisha hadi mwezi ujao kesi ya kushinikiza inspekta mkuu wa polisi kuelezea waliko Kelvin Muthoni na Steve Kavingo. Taarifa hiyo imeandaliwa naye Zablon Macharia.
Wingu la utekaji nyara na mauaji ya kiholela yanapoendelea kutanda nchini, Waziri wa Utumishi wa Umma Justin Muturi ameendelea kukashifu masuala haya ya utekaji nyara, hasa kutokana na kutekwa nyara kwa wanaume wanne kutoka eneo la Mlolongo na baadaye Justus Mutumwa na Martin Mwau kupatikana siku ya jana wakiwa wamefariki.
And it is not right that parents like these ones and relatives can stay for periods in excess of 40 days looking for their loved young ones. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? If we are killing them, abducting and killing the young ones, so who are you doing the economy for? This matter needs to be taken with the seriousness that it deserves.
Muturi pamoja na afisa mkuu wa shirika la Vocal Africa Hussein Khalid wakijitokeza kimasomaso na kusema kuwa kuna vijana waliuawa Nakuru na mzee mmoja kutekwa nyara siku ya Jumanne.
As we are here mourning and grieving about these four who have gone missing, we are also aware that two young men were killed in Nakuru in circumstances that are very clear that those involved are security personnel.
Every other day there is a report of a disappearance. Even as we are here, there is a family that has reported to us that they are looking for their father who went missing on Tuesday this week. We are still searching.
Akimtaka Rais Ruto kuamuru kusitishwa kwa utekaji nyara humu nchini, Waziri Muturi amependekeza kuundwa kwa jopo la kuchunguza visa hivi vya utekaji nyara nchini. Wakili wa familia hizi nne Dan Maanzo akisema jopo lile lapaswa kuundwa kwani vijana walioachiliwa baada ya kutekwa nyara wamekuwa wakitishwa wasije wakafichua madhila walioyapitia.
Therefore, Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions, which you promised, killings, extrajudicial killings. We must involve in a commission of inquiry, which must include people from all sectors.
Like the father of Billy Mwangi, whose son was found, and quite a number of others, including Kavule, Bernard Kavule. They have been threatened that if they ever say what happened, they will be dead.
Haya yanapotendeka, watekaji nyara wametaarifiwa kukumbuka kuwa baada ya utekaji nyara,
Remember, whatever you are doing, one day you may have to answer for it personally. You hold or you carry personal responsibility.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Na tukiachana na taarifa hiyo ni kwamba mamlaka huru ya kuchunguza utendakazi wa polisi IPOA imelalamikia kuhangaishwa na baadhi ya wakuu wa polisi wakati wanapopeleleza malalamishi yanayohusiana na maafisa hao. Mwenyekiti wa mamlaka hiyo Isaac Hassan amesema kuwa malalamishi yaliyowasilishwa kwa mamlaka hiyo yamechukua muda mrefu kushughulikiwa kutokana na changamoto hiyo. Akizungumza akiwa katika kaunti ya Garissa, Isaac amesema kuwa uhaba wa maafisa wa uchunguzi umelemaza uchunguzi wa baadhi ya visa.
All the police force in Kenya. We have expressed some of the concerns that we have with the police in terms of cooperation. Some of our staff in different regions have expressed a worrying trend of police stations like OCS failing to give or refusing to give documentation which is in their control before asking for authority from the IG or the High Command, which is very much a delaying tactic.
The OCSS, the junior officers and the OCPDs, even my fellow county commanders should embrace the IPOA body. This will help them in supervision or supervising the officers themselves and on the checks and balance of the officers on service delivery to the members of the public.
The IPOA has been here for over 10 years now, but it appears like there are quite a number of people who do not know what it does, and we have agreed then from today onwards we'll do as much publicity as possible to create that necessary awareness to the members of public to be able to report on matters that concern the agency.
Na watu wawili waaga dunia kufuatia ajali mbaya ya barabara ya kutoka Machakos kuelekea Kitui, eneo la Kithangaini, kaunti ya Machakos. Kulingana na naibu chifu wa Kithangaini Stephen Mutua, ajali hiyo ilitokea baada ya gari la kibinafsi na lililokuwa limebeba abiria watano kutumbukia katika mto Thwake. Wawili hao wakiaga dunia papo hapo na manusura wawili kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos kwa matibabu. Walioshuhudia ajali hiyo wakibaini kuwa manusura watatu alitoroka wakati alipokuwa wakiokolewa.
Mida ya saa 8 usiku wa kuamkia leo katika barabara kuu ya Machakos kuelekea Kitui, eneo la Kithangaini, na gari la kibinafsi lililokuwa limebeba abiria watano likatumbukia katika mto Thwake, matokeo yake ikiwa watu wawili kupoteza maisha yao. Kulingana na naibu wa chifu wa Kithangaini Stephen Mutua, naibu wa chifu huyo alidai kuwa gari lilikuwa limeharibika wakati wa ajali hiyo na majeruhi wawili wakikimbizwa katika hospitali ya rufaa ya Machakos kwa matibabu.
Kupigiwa simu na some of the village managers, akanieleza kwamba Kuna gari imepata ajali hapa mto Thwake ama hii bridge kubwa ya Thwake. Nimeweza kutembea mpaka pale nikahakikisha ya kwamba ajali kweli iko. Nikapata gari aina ya Probox ambayo ilikuwa imebeba maembe kutoka upande wa Kitui ikielekea Machakos. Kwa hiyo gari kulikuwa na watu watano, watatu wamenusurika kifo ambapo wawili wamekufa papo hapo. Nimeita polisi kutoka Machakos ambao wamekuja katika pale ajali ilikuwa imefanyika. Wamekuja wakachukua miili, ile miili ya watu wawili wakapeleka mochari pale Machakos level 5, na wale watatu wamepelekwa Machakos level 5 kwa matibabu.
Walioshuhudia ajali hiyo wanasema nusura watatu ambaye anadaiwa kuwa dereva wa gari hilo la kibinafsi alitoweka kutoka eneo la mkasa wakati wa uokoaji, huku mamlaka ikiendelea na uchunguzi na kuomba umma kutoa taarifa muhimu zitakazosaidia kumpata.
Nilikuja nikapata gari na watu mbili walikuwa wamekufa. Wawili walikuwa wamepelekwa hospitali, mmoja alikimbia. Na gari ilikuwa toka upande ya Masii ikienda upande ya Machakos.
Around saa 8 hivi na nusu tukapokea simu kutoka kwa wenyeji wenzetu wa upande wa Kaani Kathiani, ndo tukapokea tukakuja, wakatuambia gari yenyewe imeanguka. Ndo sasa tukachukua hatua ya kuokoa watu ambao walikuwa hapo ndani ya gari.
Chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana, huku wahudumu wa dharura na mamlaka ya eneo hilo wakiwataka madereva kuwa waangalifu na tahadhari kwenye barabara ya Machakos Kitui iliyo na shughuli nyingi.
Ningeweza kutoa tahadhari kwa madereva wale ambao wanatumia hii barabara ya Machakos Kitui Road ya kwamba katika hii barabara ama hii bridge ya Thwake si pazuri. Sasa ukifika Kaani ama ukifika Kithangaini kama unatoka Masii, na kuhatarisha kwamba uweze kupunguza.
Na mashirika ya kijamii chini ya mwavuli wa Uchaguzi Platform yametaka kamati ya uteuzi wa makamishna wa IEBC kuzingatia uhuru na kutokuwa na miegemeo ya kisiasa au ya kibinafsi katika kubuni tume hiyo mpya. Mashirika hayo yametaka kamati hiyo kufanya kasi kuwateua makamishna kwani majukumu mengi ya IEBC yamesalia njia panda kwa kukosekana kwa makamishna.
Panel, if they can be able to do their job within the shortest time possible, but do a thorough job. We don't want anything to be missed out. Then Kenyans will be very happy about that particular process. We're also asking the media agencies and the civil society organizations to ensure they actively monitor that particular process, share updates on the recruitment process to ensure a sustained transparency of the process and ensuring, of course, interrogating it in terms of compliance with the law.
Uchaguzi members call upon Parliament to move with speed to finalize existing electoral legislations. For example, the Election Campaign Finance Bill needs to be processed to guide the election campaign finance regulations. Also, there is need for campaign financing regulations in 2027 to curb the use of illicitly gained or unexplained wealth in the campaigns and to curb the use of public resources. We also call upon all stakeholders working on the electoral reforms, including members of the CSOs, IEBC, Parliament, and other electoral management bodies like the political parties, the National Police Service, to spearhead consensus building around the necessary electoral reforms.
Na mtazamaji, niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi, anga niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Afya ni kigezo muhimu katika maisha.
Kenya is implementing a financing transition roadmap That focuses on governance, stewardship, domestic resource mobilization, program efficiency, and sector-wide integration.
Afya bora ikichangia maisha bora kwa kiwango kikubwa.
Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care.
Na kwa kuwa afya ni muhimu kwa kila binadamu,
And unless we take responsibility of our health, no one will do it.
Ungana nasi na wataalamu mbalimbali wa afya kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala ya Undugu Leo na saa 2 jioni katika makala ya Undugu Matukio.
When we come to the community, we educate them on how to use the medication and also how to use nutrition.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata kanafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Na mtazamaji, nimerejea tena, karibu nikujuze niliyosalia nayo, tuandamane hadi tamati. Jaji Mkuu Martha Koome ameitaka kamati ya uteuzi wa makamishna wa IEBC kuwateua makamishna na mwenyekiti ambayo wana kiwango cha juu cha uzoefu, sifa za kuaminika na utendakazi. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa wanakamati zaidi wa kamati hiyo katika mahakama ya upeo, Koome amewataka wanakamati hao kupuuza shinikizo za kisiasa wakati wanatekeleza majukumu yao. Koome aidha amewataka kuheshimu katiba na kuwa na uadilifu wakati wakitekeleza majukumu yao.
Strong institutions are the bedrock of our democracy. The IEBC, like all constitutional commissions, must be allowed to function independently, free from political or external interference. As a nation, we must remain committed to ensuring that our institutions serve the people, not personal interests. Let us not lose sight of the weight of this moment. The work you embark on today is not just about filling positions. It's about securing the legitimacy of our elections, the stability of our government, and the future of our democracy.
Na aliyekuwa anamezea mate wadhifa wa kuwa mwanajopo wa kamati ya uteuzi wa makamishna wa IEBC Augustus Muli amesikitika kuwa jopo hilo liliundwa hata kama kesi yake bado ipo mahakamani. Muli akisema kuwa alikuwa anataka ushindi wake wa kuwa kwenye jopo hilo uheshimiwe, kwani yeye ndiye alikuwa anateuliwa na muungano wa Azimio, ila sio Koki Muli na ambaye ni mwanachama wa Wiper.
We are all going to be looking at this selection panel. We are going to make sure that they choose people of integrity. I did not have to be in this selection panel. It's only that I won in an election and I wanted that victory, that win to be respected. But now that things have gone the way they are, I am not bitter. I wish all the new members of this panel all the best. The task ahead is very difficult.
But they are going through this process knowing that the whole country is watching them. We saw how government can move in and make things happen. Wiper's candidate who lost has found her place in the selection panel. What does it mean to the Kenyans? We are all going to be watching. We are all going to be seeing who do they choose to be IEBC commissioners. To those Kenyans who are asking what is next, what's next from me? I want to assure them that I am in this fight. I'm still in this fight. I, together with my party, National Liberal Party, we have a big challenge to fight for this country.
Naam, naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amewataka vijana kuisaidia serikali katika vita dhidi ya ufisadi, akibaini kuwa ni wajibu wa kila mmoja awe kijana au mzee kupigana na ufisadi ili kukwepa urithi wa ufisadi kutoka kwa wazee hadi vijana. Akizungumza alipohudhuria sherehe za kuhitimu kwa wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Olesos, kaunti ya Nandi, naibu wa rais amedokeza kuwa serikali inatafuta mbinu za kuhusisha vijana katika masuala ya kuliendeleza taifa.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki alikuwa mmoja wa viongozi wakuu serikalini waliohudhuria sherehe za kwanza za kuhitimu kwa wanafunzi wa chuo cha kiufundi cha Olesos, kaunti ya Nandi. Profesa Kindiki akichukua fursa hii kuwapa vijana ushauri, akisema ni wajibu wa kila mmoja awe kijana au mzee kupigana na ufisadi ili kukwepa urithi wa ufisadi kutoka kwa wazee hadi vijana.
I know many young people, they complain about corruption, they complain about I don't know what, but they themselves are just waiting for an opportunity to be corrupt. Yes? So we must condemn intergenerational corruption. Can I repeat that? We must condemn intergenerational corruption. Corruption by the old people is corruption and it is bad. But also future corruption is bad because it will destroy our country tomorrow.
Akiongeza kuwa kwa muda wa miaka miwili iliyopita, serikali ya Kenya Kwanza imekuwa na changamoto katika kuhusiana na vijana, hasa kuhusu jinsi inavyoongoza taifa hili, akidokeza kuwa wanatafuta mbinu za kuhusisha vijana katika masuala ya kitaifa bila taharuki yoyote.
And we had some challenges, especially in our engagement with young people who had very legitimate concerns about how we run government, about corruption, and so forth. But other than the legitimacy of the issues, we are also concerned on how we can change our way of engaging as a country, young people and older people, people in government, people out of government, without violence, hatred, division, and destroying the economy.
Wapo baadhi ya vijana wana ujuzi wa kutengeneza na kutoa huduma husika, japo hawana stakabadhi na vyeti vya kuashiria kazi wanayofanya. Kiongozi huyu akibaini kuwa serikali imeleta mpango utakaohakikisha vijana wanapokea vyeti hivyo husika.
We have passed, Cabinet has passed a policy on a policy that allows the recognition of prior learning. There are many skilled people, crafts people. They can actually put together a table, but they don't have any carpentry qualification. Right now, it is possible for such people to come here. So they come for a very short period of time, they get their certification, and through what we call recognition of prior learning.
Kindiki alikuwa ameandamana na waziri wa elimu nchini Julius Migos pamoja na gavana wa kaunti ya Nandi Stephen Sang.
We have rolled out the dual training policy where our trainees will spend 50% of their time in college and 50% of their other time in industry.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Na taarifa nyingine tanzia ni kwamba mwanaume mmoja wa umri wa miaka 38 kutoka kijiji cha Lelaitich, kaunti ya Kericho, Anazuiliwa na polisi baada ya kumuua mkewe kwa kumdunga kisu mara kadhaa. Jamaa huyo baadaye alijaribu kujitoa uhai. Afisa upelelezi Mwenda Ithaiba alisema polisi walifika eneo la mkasa na kupata mwili wa marehemu uliokuwa umezingirwa na damu ndani ya nyumba. Mwenda zake alikuwa na majeraha tumboni na kwenye koo.
Received a report of a murder incident in Kipsitet area, which is under Soin Sigowet sub-county. Our officers proceeded to that scene, where it was confirmed that a husband and wife had some domestic differences, after which the husband took a knife and slit the throat of his wife and also injured her on her stomach, and she bled to death. She screamed for help, and members of the public went and tried to help her, but she had already died. She had already passed on. The husband, after that, took poison, and he has since been escorted to Kericho County Hospital for treatment. I have confirmed with the hospital that he's still in a coma. He's not able to talk, so we have not had the advantage of hearing his version.
Naam, sasa ni kujuza taarifa zinazotoka taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ambapo hali tete bado imeendelea katika taifa la Jamhuri hiyo ya Kidemokrasia ya Kongo, huku makabiliano kati ya kundi la waasi la M23 na wanajeshi wa taifa hilo yakishika kasi. Tayari kundi hilo la M23 limeteka miji kadhaa ikiwemo mji wa Goma ambao una utajiri mkubwa wa madini. Lakini je, wafahamu chimbuko la kundi hilo la M23? James Mwangi anatufahamisha zaidi.
Pia kama banasubutu hata sehemu nyingine tutabashika sasa, na watakuwa wataona sasa hivi wataona.
Matukio ya hivi majuzi yaliyoacha wengi vinywa wazi baada ya kundi la waasi wa M23 kutangaza kuwa wameteka mji wa Goma, moja kati ya miji mikubwa zaidi katika taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yameendelea kutatiza shughuli za kawaida katika eneo hilo, wakazi wakitaabika kutokana na vita baina ya wanajeshi na kundi hilo.
Wametumikisha bunduki, tutatumikisha bunduki. Kama wametumikisha mipanga, hiyo Mungu atatuhurumia, tutawalipa kwa mipanga.
M23 likiwa ni kundi la waasi linaloongozwa na Watutsi wa Kongo na kudaiwa kuungwa mkono na taifa la Rwanda, kundi ambalo lilijiunga na wanajeshi wa Kongo baada ya makubaliano ya amani baina ya National Congress for the Defense of the People CNDP na serikali ya Kongo, jina M23 likitokana na makubaliano hayo yaliyofanyika tarehe 23 mwezi Machi mwaka wa 2009. Mwaka wa 2012 kundi hilo la waasi likijitokeza tena likilalamikia kutoafikiwa kwa makubaliano yaliyofanyika, wanachama wa zamani wa NCDP wakiasi serikali, wanajeshi wa Kongo kwa ushirikiano na kundi la wanajeshi wa msaada wa ujumbe wa amani wa Umoja wa Afrika wakipambana na kundi hilo na kulishinda mwishoni mwa mwaka wa 2013. Kundi la M23 likisalia kimya hadi mwishoni mwa mwaka wa 2021. Mwezi Machi mwaka wa 2022 kundi hilo likiendeleza mashambulizi yaliyosababisha vifo vya wanajeshi sita wa UN, waasi hao wakichukua udhibiti wa sehemu ya Kivu Kaskazini, eneo lenye makampuni mengi ya kimataifa na zaidi utajiri mkubwa wa madini. Kulingana na taarifa iliyotolewa na Umoja wa Mataifa mwishoni mwa mwaka wa 2023, takriban watu milioni 7 katika taifa la Kongo walisalia mahame, kundi la M23 likiendeleza mashambulizi mwezi Mei mwaka wa 2024 na kuchukua vijiji vilivyo karibu na mji wa Goma, Kivu Kaskazini.
Kundi hilo limeendeleza mashambulizi, matukio ya hivi majuzi yakiwa ni kuiteka mji wa Goma, tendo ambalo limesababisha vifo na kuwaacha wengi bila makao na huduma zingine muhimu, huku wanajeshi wakiendelea kupambana na kundi hilo la waasi. James Mwangi, Undugu TV.
Na mnatoka katika taifa la DR Congo narudi katika kaunti ya Lamu ambapo viongozi wa kidini na wakazi wa eneo la Hindi, kaunti hiyo ya Lamu, wameanza kutoa ushauri kwa wazazi na wanafunzi wa eneo hilo kutokana na ongezeko la uraibu wa dawa za kulevya na anasa zinazoathiri viwango vya masomo ya wanafunzi. Viongozi hao wakiwataka wazazi kuzungumza na wanao na kuwapa ushauri wa kujikinga na mambo hayo. Mary Kyalo na taarifa hiyo.
Utumizi wa dawa za kulevya na anasa za ulimwengu umekuwa kikwazo katika elimu na haswa miongoni mwa wazazi na wanafunzi eneo la Hindi, kaunti ya Lamu. Watoto walio kati ya miaka 14 kufikia 18 ndio wanaojihusisha na anasa hizi na kujihusisha na ukahaba ili kukimu mahitaji yao shuleni.
Watoto wetu wale wako age group ya kuanzia miaka 14, 15, 16 kuendelea mpaka miaka ya kuchukua ID ni watoto ambao wanaanza kufumbua mambo, wako ile ndio wanafumbua oh, kuna mapenzi, unaweza ambiwa I love you, unaweza ambiwa wewe ni mrembo. Kwa hivyo ukahaba hapa Hindi imechangiwa na mambo kama hayo, kwa sababu wale watoto wanaona mambo mengi na umri wao ungali ni mdogo.
Swala hili likiwafanya viongozi wa kidini na wakaazi wa eneo hilo kuchukua hatua ya kufanya mazungumzo na wazazi na wanafunzi hawa, kwani ni jukumu la kila mzazi kumtunza mwanawe na kuhakikisha kuwa mwanawe anapata masomo. Viongozi hawa na wakazi wakizunguka kwenye mashule na kuwahimiza wanafunzi kuacha kujihusisha kwenye mapenzi ya mapema na badala yake kutia bidii kwenye masomo, kwani yatawasaidia pakubwa maishani.
Kama mkaaji wa Hindi na pia mwanabiashara, nimeona kuna umuhimu sana kuongea na vijana, kwa sababu baada ya kuongea na walimu wakaniambia result ama matokeo mtihani iko duni sana kwa hii maeneo yetu ya Hindi, na changamoto kubwa sana ni kutumia drugs na pia mapenzi ya mapema kwa wanafunzi. Tukaona tutembee kwa shule tuwaambie kweli, hii mambo ya mapenzi inaweza subiri, inaweza ngoja mpaka mmalize, mwende mjifunze.
Aidha, asilimia kubwa ya watoto hawa wanalelewa na mama mzazi pekee na inamlazimu mzazi huyu kupitia makubwa katika juhudi za kuhakikisha kuwa anapata mahitaji ya kimsingi kwa mwanawe ikiwemo chakula na elimu, jambo ambalo linawaweka wanao katika hatari kubwa ya kuwahiga wazazi wao na kujihusisha na shughuli hizo.
Hapa Hindi single mothers ni wengi, almost 70% ya Hindi hii ile wamama hapo wanauza mboga ni single mothers, na ukiuza mchana mboga, usiku wanafanya kazi nyingine ya ukahaba.
Viongozi na wahisani hawa wakisema kuwa ongezeko la maeneo ya starehe Lamu pia yanachangia sana katika wanafunzi kujihusisha na hanasa hizi, huku wakiwataka wazazi kuwashauri wanao vilivyo na kuacha kuwapotosha.
Na niseme ya kwamba wazazi mko na jukumu katika hili. Wacheni kuencourage wasichana wenu waanze kutumia hizi madawa za mapema, waanze kuweka vyuma. Waambieni wa abstain, abstain, kwa sababu watatumia leo na kesho atasahau, atasahau kutumia hiyo mpira na ataweza kupatikana pengine na virusi ama mimba za mapema.
Mary Kyalo, makala ya elimu na Undugu.
Na mtazamaji, nafunga kazi na taarifa hiyo ya makala ya elimu na Undugu. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote walioshiriki, na watakieni usiku mwema. Kwa heri.